Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi waliyyi salihin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun, amma ba'd. Tunaziregesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia tena kukutana katika kikao chengine hiki ambavyo ni vikao tunavyomzungumzia ndani yake mwanadamu. Tulikwenda kukomea kuzungumza asili ya mwanadamu ni nini, asili ya mwanadamu ni nini. Tukaeleza vile ambavyo tulijaliwa na Allah kueleza. Ndugu zangu Waislamu, ni jambo zuri wakati mwanadamu atakapojielewa, ni jambo zuri wakati mwanadamu atakapojua anaugua kitu gani, kitu gani kinamsumbua katika mwili wake, huwa ni jambo zuri, kwa sababu atakwenda kujitibu kwa kutumia madawa ambayo anajua madawa yale anatibu kitu gani. Kinyume ya kwamba ikiwa hajaelewa kitu gani kinamsumbua katika mwili wake, atasumbuka kwa sababu haelewi kitu gani kinamsumbua. Kwa hiyo kujielewa mwanadamu ni jambo zuri, na ndio Allah jalla jalaluhu katika aya nyingi sana alikwenda kumwelekeza huu mwanadamu kujiangalia yeye ni nani. Wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu viwiliwili vyenu hamwangalii mkajiangalia. Afala yanzuru falyanzur linsanu mimma khuliqa khuliqa min ma'in dafiq. Hii zote ni ayati ambazo Mwenyezi Mungu anamwelekeza hu mwanadamu kuangalia ili ajitambue yeye ni nani. Ikhwani alkiram, leo tutazungumzia ni hikima gani ambayo ilipelekea kwa Allah jalla jalaluhu kumweka Adam peponi alafu kumtoa. Alipomuumba Nabii Adam alayhi salam, alimwambia akae peponi, wa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, na wewe Adam ishi, kaa wewe na mkeo peponi. Halafu yakatokea yaliyotokea, ambayo yote Allah jalla jalalu alikuwa anaelewa kutatokea nini, kitu gani na ni hekima gani ambayo ilipelekea kwa Mwenyezi Mungu kumweka Adam peponi halafu kumtoa. Ndiyo kikao chetu cha leo. Ahibati fillah, si kila jambo litakwenda kuelezwa, si kila kitu kitakwenda kufafanuliwa. Kuna mengi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyazungumza, lakini hakueleza hikima zake, hakueleza sababu zake, bali mwanadamu amepewa akili, aitumia akili yake impelekee kufahamu na kuelewa kwa nini imekuwa hivi. Allah aliumba mambo mengi sana. Mwanadamu katika mambo aliyoumba Allah jalla jalalu, kiakili yake mwanadamu yanampelekea kwamba haya hayafai. Alipoumba moto, mwanadamu anajua kwamba nikitia kidole kwenye moto nitaungua. Wapi Mwenyezi Mungu amesema kwamba usitie mkono wako kwenye moto? Hajasema. Lakini akili ya mwanadamu inampelekea kujua kwamba hapa kuna madhara. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna mengi ambayo hakuyabainisha kueleza sababu zake na hikima zake. Wanazuoni watukufu rahimahumullah wamekwenda kujaribu kueleza zile sababu ama zile hikima za Allah Subhanahu wa Ta'ala za kwenda kumwambia Adamu akae peponi alafu watoke. Wamefanya jitihada kwa akili zao na ilmu zao, wakaenda kueleza zile asbab na zile hikma. Na kawaida mwenye kujitahidi fa asaba falahu ajrani, mwenye kujitahidi na akapata juu ya jitihada yake ana malipo mara mbili, na mwenye kujitahidi na asipate katika jitihada yake Mwenyezi Mungu anamlipa mara moja. Tunataja zile hikma Na sababu ambazo ulama ul umma wamekwenda kuzieleza na kuzitaja kwamba ni sababu ambayo ilimpelekea Allah jalla jalaluhu kumwambia Adamu akae peponi, halafu baada ya muda akaja kumtoa. Ulama ul umma wanasema hivi: inna Allah ta'ala la yaf'alu fi'lan illa lihikmatin aradaha, Mwenyezi Mungu azza wa jalla hafanyi jambo ila kwa hikima aliyoitaka. Kila analolifanya Allah huwa kuna hikima ambayo imemfanya Allah kufanya jambo hilo. Alimaha man alimaha, ataijua hikima yake yule mwenye kuijua, kwa jitihada yake na akili yake atakwenda kujua hikima hiyo. Wajahilaha man jahilaha, na yule ambaye hatoijua hatoijua. Atakayejua ataijua, na ambaye hatoijua hatoijua hikima yake Allah jalla jalalu. Walaalla alhikmata fi dhalik, huenda katika hikma ya hilo tunalolizungumzia la Mwenyezi Mungu kumwambia Adam alayhi salam, uskunul janna, ishi kaa peponi, halafu aje amtoe. Wanasema huenda katika hikma ya Allah kufanya hivyo. La kwanza, huwa idharu adawati Iblis li Adama, Mwenyezi Mungu alitaka kudhihirisha uadui wa Ibilisi kwa Adam. Alitaka kudhihirisha ule uadui wa Ibilisi kwa Adam alayhi salam, Adam amjue adui wake ni nani, adui ambaye hasadahu fi bidayati al-amr, aliyemuhusudu Nabii Adam mwanzo kabisa pale alipoumbwa, alipokataa kutoa heshima ya kusujudia Adam alayhi salam, akasema mimi ni bora kuliko yeye. Pale akilijenga uadui, Iblis alijenga uadui. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alitaka kumuonyesha Adam na kumdhihirishia adui wake ni nani katika ulimwengu huu. Falamma waswasahuma wa akala shajarata, wakati pale alipowashawishi Iblis kumshawishi Adam pamoja na Hawa kule peponi kuukurubia ule mti, na wakaula mti ule, wabadat lahuma sawatuhuma, na mara wakaona wako uchi. Adam alayhi salam alijua adui wake ni nani, alijua adui wake na namna alivyomtumia mbinu na alivyomshawishi Ibilisi kumshawishi Adam pamoja na Hawa mpaka mwisho wakaukurubia mti ule ambao Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameshawakataza kule mbeleni, wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Lakini Iblis alipomshawishi Adam, alipokurubia mti ule na wakajiona hali walivyokuwa, walitambua kwamba Iblis ni adui wao mkubwa, ni adui wao mkubwa. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akaenda kutahadharisha binadamu akiwaambia, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika ya sheitani kwenu ni adui, kwa hiyo na nyinyi mfanyeni adui. Yeye ni adui kwenu, na nyinyi msimfanye rafiki, msimfanye kipenzi, na nyinyi mfanyeni kwamba ni adui wenu. Hii ni hikma ya kwanza ambayo wanazuoni wamekwenda kueleza, huenda hikma ya Allah kumweka Adam peponi halafu kumtoa ni kutaka kumdhihirishia Nabii Adam adui wake ni nani. Hikma ya pili, ikhwani alkiram, walaalla alhikmata min dhalika, na huenda hikma ya hilo idharu dhafi albashari, ni kudhihirisha udhaifu wa kibinadamu. Mwenyezi Mungu alitaka kudhihirisha na kuonyesha unyonge ama udhaifu wa mwanadamu amama shahawati, mbele ya matamanio, mbele ya matamanio, watakalifi sharia, na zile yani zile amri za kisheria, zile amri za kisheria. Mwenyezi Mungu alitaka kudhihirisha udhaifu wa mwanadamu mbele ya matamanio. Mwanadamu mbele ya matamanio ni dhaifu, ni haraka sana mwanadamu kuingia katika matamanio yake, kufuata hawa ya nafsi yake. Mwanadamu katika maumbile yuko hivyo. Nabii Adam alayhi salam alikwenda kushawishika na ikadhihiri ule udhaifu wake.
Akaenda kukurubia mti ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amemkataza nao. Hii ni hikima ya pili ambayo wanazuoni wamejaribu kuieleza. Hikma ya tatu, ikhwani alkiram, ta'limu Allahi at-tauba libani Adam. Mwenyezi Mungu alitaka kumfundisha Nabii Adam toba, alitaka kumfundisha mwanadamu toba, kuomba msamaha wakati amekosea, wakati amekosea. Wa annaha tamhu ma qablaha min adh-dhunubi, na ya kwamba toba inafuta madhambi ambayo yametangulia. Mwenyezi Mungu kwa hekima yake alitaka kumfundisha mwanadamu anapokosea asikate tamaa, asione kwamba kosa alilolitenda amepata hasira za Allah moja kwa moja na Mwenyezi Mungu hawezi kumsamehe juu ya kosa lile ambalo amemkosea Allah Jalla Jalalu. Mwenyezi Mungu akamfundisha Nabii Adam, unapokosea rejea kwangu kwa kuleta toba na kuomba msamaha. Hii ni hikima ambayo wameeleza, kwani Adam alayhi salam pamoja na mama Hawa walipoingia katika kosa lile, Mwenyezi Mungu alhamahum Allahu Ta'ala at-tauba, aliwapatia ilham ya kuleta msamaha na kuomba toba. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim. Akayapokea Nabii Adam, akayapata Nabii Adam maneno yanayotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kumfundisha namna ya kuomba msamaha, namna ya kuomba toba, namna ya kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kosa lile ambalo amelifanya. Hii ilikuwa ni fundisho kwa Adam na ni fundisho kwa wanadamu wote duniani, wanapokosea kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala waweze kurejea kwake na waombe msamaha. Ndipo pale waliposema Rabbana dhalamna anfusana, e Mola wetu mlezi, tumedhulumu nafsi zetu na tunaomba msamaha utusamehe. Wa illam taghfir lana, na usipotusamehe sisi, watarhamna, na ukatuhurumia, lanakunanna minal khasirin, tutakuwa ni miongoni mwa wale wenye kupata hasara. Ndugu zangu, hizi ni katika hikima ambazo ulama wamekwenda kujaribu kuzitaja sababu ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kumwambia Adamu akae peponi, halafu baada yake aje amtoe, aje aishi katika ulimwengu huu. Insha Allahu Taala, ninatarajia kwamba tumekwenda kuelimika na tumekwenda kupata istifadati kwa maneno haya. Tutakomea hapa kwa kikao chetu cha leo biidhnillahi taala, akitujalia tutakwenda kuendelea katika kueleza mwanadamu katika masala mengine. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.